SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Kwa hiyo lengo kubwa la mkutano huu kwanza kabisa ni kupokea taarifa ya mapitio ya mwaka ambayo itawasilishwa, lakini baada ya taarifa hiyo tutaijadili na kupitisha pia mpango mpya wa mwaka 2021/22 ambao katika mpango huo kuna maeneo mbalimbali ambayo yamejikita kwenye kuwezesha utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini imejikita kwenye maeneo ya afya na ustawi wa jamii. Kuna eneo la uhimilivu wa changamoto mbalimbali za kimaendeleo, kuna swala la ukuaji wa uchumi na demokrasia na utawala bora, lakini kuna swala la haki za binadamu na jinsia. Kwa hiyo katika maeneo hayo sisi kama wadau sasa kwa upande wa serikali na upande wa mashirika ya kimataifa tutashirikiana kujadiliana na kuweka mikakati ya namna ya kuboresha ustawi wa Tanzania wenzetu. Lakini maeneo tunayoenda kujadili, kwa sababu hiki ni kikao cha ngazi ya juu cha maamuzi katika makubaliano haya ya pande zote mbili, upande wa serikali na upande wa mashirika ya kimataifa, tutahakikisha kwamba maeneo yote tunayojadiliana yanajielekeza au yanashabihiana na mpango wa maendeleo wa miaka 5 kwa maana ya upande wa Tanzania bara, lakini pia upande wa Zanzibar ambao sasa hivi wanakamilisha utekelezaji wa Mkuza 3 na wanaandaa sasa mpango mpya wa maendeleo ambao utakamilika maandalizi yake mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo haya tunayoyajadili yatakuwa ni input au yataenda kuchangia katika uandaaji wa mpango mpya utakaokuwa ni wa miaka 5 utakaoanza kutekelezwa 2022 Julai na utekelezaji wake utaisha 2027. Kwa hiyo maeneo hayo yote niliyosema yataenda kuboreshwa na kuwekwa vizuri kwenye utekelezaji wa kila wizara inayohusika, ili wakati tunaendelea na utekelezaji tuweze kupata rasilimali fedha na nyingine rasilimali za tunasema za human capital, ili tunapounganisha nguvu kwa pamoja zitaingizwa kwenye miradi au na bajeti za kila wizara wakati wa utekelezaji. Kwa hiyo kwa kuzingatia hali hiyo, ndio maana nikawa nimesisitiza pia kwamba mchango wao tunautambua ni mchango mkubwa. Hata tulipoingia kwenye nchi ya hadhi ya uchumi wa kati, pia palikuwepo mchango mkubwa kutoka kwenye mashirika haya ya kimataifa, na kwa michango yao kupitia sekta mbalimbali zimewezesha uchumi wetu kuendelea kukua kwa kiwango cha asilimia 6 mpaka 7 kwa miongo miwili iliyopita, lakini hata kwa mwaka 2021 ambapo bado hali ya uviko 19 imeendelea kuwepo, bado tunatarajia uchumi unaweza ukaendelea kukua kwa kiwango cha asilimia 5 ikilinganishwa na asilimia 4.8 ya ukuaji wa uchumi ambayo ilifikiwa kwa mwaka 2020. Kwa bado tunaendelea kusisitiza kwamba ushirikiano huu ni wa muhimu sana kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana bara na Zanzibar, lakini pia kwa upande wa wenzetu wa mashirika ya kimataifa yaliyopo Tanzania, na kwa namna tunavyoshirikiana ndio inapotupa nguvu ya kuendelea kutekeleza miradi mingi ya maendeleo kupitia wizara mbalimbali, na utekelezaji wa miradi hiyo ndio itakayoendelea kuchangia ukuaji wa uchumi na kuleta ustawi wa wananchi wetu hapa nchini.
Very appreciative of your presence, and we look forward into your thoughts in our discussions today. Let's remind ourselves we had last meeting of this nature in November last year, the previous Joint Steering Committee. We also take note of the government's participation in the ongoing work to finalize the United Nations Sustainable Development Cooperation Framework, or as we call it, UNSDCF, which will be launched next year and will succeed the UNDAP 2. These new cooperation frameworks are a new generation of strategic documents which promote the role of various entities of the UN working as one coordinated entity closer together at the country level and in a broader collective effort to achieve The Agenda 2030 for Sustainable Development.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.